Unaitwa nani?
Name.
Mbona kuna kitu kizuri sana shetani alichukua kwenye tumbo lako la uzazi.
There is something precious from
Umetokea wapi? Umetokea Musoma.
Ndio.
Kuna kitu ambacho adui alichukua kupitia wakala wake mshirikina kwenye tumbo lako la uzazi.
the thing that the devil took,
Na baada ya hapo kuna vitu vilibadilika kwako.
and since then things.
Umesoma wapi?
You study?
Kilakala.
Umesoma nini?
Yaani ndo nilikuwa advance.
Wewe ni mtoto wangapi nyumbani?
What's your daughter?
Wa pili.
Ni mtoto wa pili. Shika tumbo lako.
You're the second. Hold your stomach.
Shika tumbo vizuri. Shika na mikono yote miwili. Sema Mungu wa rehema,
Your two hands.
Mungu wa rehema,
The God of mercies, save me from the
uninasue kwenye mikono ya watu wabaya
uninasue kwenye mikono ya watu
hands of
na
wabaya
evildoers.
unirudishie nyota niliyopoteza,
na unirudishie nyota
Restore unto me the star that I've
ili
niliyopoteza,
lost, so as I
nikutumikie kwa moyo wa upendo.
ili nikutumikie kwa moyo wa upendo.
can serve you with a loving heart.
Father, in the name of Jesus, thank you for your blood.
Baba, Samu yako.
Ninafanya hukumu ya roho ya kichawi iliyochukua nyota yake kupitia damu ya uzazi.
Out of witchcraft that has taken through blood.
Now, the mighty name of Jesus. Come out! Uwe huru katika jina la Yesu.
Be free in
Out! The mighty name of Jesus. Thank you, Jesus Christ. Wow. Nyanyua. Naomba mafuta ya nyota. Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Niangalie, hautakufa.
Look at me.
Umesha kupima damu? Umesha kupima kiwango chako cha damu?
Have you ever
Ndio.
Ulipima lini? Mara ya mwisho?
you test?
Kama mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Sasa hivi unaishi na nani?
With whom are you living?
Sasa hivi nilikuwa Dar es Salaam naishi na mamangu mdogo.
Unaishi na mwanangu mdogo.
Ndio.
You're living with your aunt.
Pole sana. Hawatakupata tena.
They
Tayari ungeshakuwa na maisha yako siku nyingi sana. Lakini kuna kitu wamekunyang'anya kwenye tumbo la uzazi.
could have your life, but there is something taken you.
Leo Yesu amekurejeshea neema.
Jesus, make a good clap for Jesus.
Pe Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Add your glorious clap for Jesus.
Nimekuja na mama yangu.
Mama yako yuko wapi? Mama mtu yuko wapi? Njoo.
Where's somebody's
Kimbia basi haraka. Mbona umesema haraka nimekuja na mama yangu? Ni mtoto wako?
Is your
Ndiyo, wa pili.
Wangapi? Wewe ushawahi kufanya biashara?
have you
Nilikuwa najaribu jaribu tu.
Ulikuwa unajaribu jaribu.
you were trying?
Kwa nini unajaribu jaribu?
Why?
Wananikopa silipwi.
Eh?
Nakopwa silipwi.
Unakopwa ulipwi.
Alafu hawanilipi. Ndiyo.
Baba yake huyu yuko wapi?
Yuko Musoma.
Where's the father this child?
Yuko Musoma. Anafanya nini?
Ni dereva
Ni dereva. Kaoa wangapi? Wewe ni mke wako wangapi?
Many wives.
wa kwanza.
Una uhakika wewe ni wa kwanza?
Sijui kwa sababu yeye aliniambia mimi wa kwanza na tukafunga ndoa.
Baada ya hapo nini kikafuata?
What happened?
Mpaka sasa hivi tupo.
Mpaka sasa hivi mpo. Sawa. Iko hivi, kwanza nitaweka bayana hichi kitu kwa sababu imetoka kwenye familia husika, ili mjue namna ya kuishi kwa uangalifu.
First, unveiled this so as you can carefully.
Kuna vitu vingi vinashindana na wewe. Wewe ni mfanyabiashara, wala hauna bahati mbaya katika hilo.
There are a lot of things against your business.
Nitaweka wazi ili familia iwe huru, lakini pia mjenge kitu kinachoitwa uangalifu, yasije akamrudia tena, na huyu asirudi kule.
Everything unveiled unto you. You can be free and build Let not repeat themselves again and not go back again.
Ameshakataa kabisa kwenda. Kabisa hataki
Asirudi
Let her not
kule.
kule, kwa sababu akirudi tu watamrudishia kile ambacho nimetoa.
go back again. Because if she goes back, they what I have.
Amekataa kabisa kurudi Musoma.
Umeshanielewa sasa?
Do you understand?
Amina.
Amekataa, lakini kwa nini unamng'ang'aniza?
Why are you forcing?
Mimi simng'ang'anizi, baba wake ndo anang'ang'ania mpaka juzi baba wake ndo anang'ang'aniza, na juzi alikuwa Dar es Salaam akamwambia utakuja Musoma ni kwenu, akamwambia Musoma sio kwetu.
Ba? Aendi kwa sababu kuna kinachomtafuta na hawampati tena.
She's not going because there is something hunting her and they won't. I will get and and they
Hii ndio mwisho, yani hii hapa ndio mwisho, hawatampata
Tena.
won't find her again.
tena. Wewe ni mfanya biashara, ila sasa umejichanganya mama.
You are a but
Ulihisi nyota yako labda imeibiwa sijui nini, wakaanza kukushauri safisha, fanya hivi.
you are your star is stolen or your star stolen, clean it
Mama
Ni kweli.
well.
umeingia pabaya.
You have started in a bad
Kweli.
Sumu hichi kitu yuko aliyezalisha hayo yote.
this there is a
Nitakushauri namba anointi, mpe Yesu makofi mazuri.
make a good clap for Jesus.
Katika mwili wako kuna maeneo kadhaa ulichanjwa na waganga.
In your body, various areas that
Ndio.
Hayo mafuta kila sehemu ulikochanjwa zenye chale ya pake.
are anointed, that they made my
Unaelewa vizuri eh? Kwa sababu hizo ni
Ndio.
you hear because those are radars that are walking with you.
rada ambazo zinatembea na wewe, na ndio maana kila unachokishika hakuna kinachokaa.
That's why whatever you do, that goes.
Sawa sawa eh?
You hear me?
Kwa sababu hizo ni tochi zinasafiri na wewe. Sawa dadangu, wewe ni mfanyabiashara na hujakopi kuwa hivyo.
You are a businesswoman and God has asante.
Mungu amekupa neema kubwa sana. Thank you Jesus. Mighty name of Jesus. Out! Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri. Njoo. Nimelikimbilia jina lako. Kuna taji lilikuwa linamzunguka tu huyu hivi. Alitokei la ndoa. Ilikuwa inamzunguka tu hivi. Kuna mtu anamzunguka tu hivi.
Just surrounding her. There is a person surrounding.
Sasa anaenda kunyooka.
Now this man is going to be straight.
Amina.
Ninaona ngoma za ndoa zinapigwa.
I see wedding drum.
Ameniambia akifikisha miaka 20 na ngapi anatamani ku.
Baada ya hizi ngoma sasa ndio mtoto anakuja.
After this
Ngoma za furaha. Pe Yesu makofi mazuri.
drums, make a good clap for
Ongeza makofi kwa Yesu.
Add your glorious clap for
Lengo la wao kumvuta nyuma Wakamalizie walichokianzisha.
them.
Sasa nimevunja misingi husika, na huyu hawatampata tena, ataolewa na atakuwa na familia yake humo humo Dar es Salaam.
Good family there.